Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukiwa katika ibada hii ya taklifi tulokalifishwa na yeye Subhanahu wa Ta'ala, ibada ya kukata mazoea tuliyoyazoea ya kula kila kipindi. Leo kwenye siku 30 ama 29, kukatiwa mazoea haya yataka subira hali ya juu. Mwenyezi Mungu atupe subira kama tulivyosubiri kuanzia siku ya kwanza mpaka leo tukiwa kwenye siku ya tano. Mwenyezi Mungu atuzidishie subra na atuafikie kuhatimisha hili kumi la kwanza kwa salama, na atupe taufiki inshallah kuumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kulipata kumi la mwisho. Wa innamal a'malu bil khawatim. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea onyo nyingi katika Qur'ani. Hizi onyo alizotuwekea ni kutupa sisi utisho turudi katika twaa, na tukirudi katika twaa tutarudi kwenye ucha Mungu wetu kupitia kwa zile onyo ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuonya nazo katika kitabu kitakatifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani aya 113 ya Suratu Taha asema hivi: wakadhalika anzalnahu Qur'anan arabiyya, na ni hivyo hivyo tumeiteremsha hii Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu. Hii Qur'ani tumeiteremsha kwa lugha ya Kiarabu. Wasarrafna fihi min alwa'idi, na tumekariri humo maonyo, tumekariri maonyo mengi sana katika Qur'ani. Kwa nini na kwa lengo gani? La'allahum yattaquna, ili wapate kumuogopa na kujilinda, kwa sababu ucha Mungu ni kujikinga pia na maasi, ili wapate kuogopa kumuogopa Mungu na ili wapate kujikinga na maovu na madhambi. Au yuhdithu lahum dhikra, na iwaletee makumbusho, ama hizo onyo zilizoko ndani ya Qur'ani ziwaletee wao makumbusho. Ukipata ukumbusho kwa onyo lolote alilokuonya Mwenyezi Mungu, na miongoni mwa onyo zake Mungu alizotuonya kwa tabiri yake iliyokuja katika Qur'ani kwa mitihani yake mizito mizito ya kutufanyia sisi, ili kupitia kwa mitihani pia ni tambihi kwetu turudi kwa Mungu, ili venye subira wapate bishara yao na venye kukosa subira wapate yao. Kana hii mitihani aliyotuletea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yataka kujulikana venye subira na venye kukomaa kiimani na venye ucha Mungu, na ili waunganishe mawili kwenye matokeo, kutimie ukamilifu wa mawili hayo. Waliposema wanavyoni wetu waheshimiwa, imani siku zote ni nusu mbili. Nusu ya kwanza ni kushukuru na nusu ya pili ni kusubiri. Sasa na sisi tufikie imani, twende kwenye ucha Mungu, ni tushukuru kuweko katika mitana ya mwezi mtukufu kwenye siku ya tano ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenye kumi la kwanza, na tusubirini kwenye taklifi hii ya saumu tufikie kwenye ucha Mungu. Na yenye kumfikisha mtu katika ucha Mungu, al-iktharu min dhikrillahi, ni kukithirisha kumtaja Mungu. Na kukithirisha kumtaja Mungu nyiradi ni nyingi zilizoswihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa ulimi wako uwe umerutubika, uwe na rutuba ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa tilawatul Qur'an, na kusoma Qur'ani, ambapo kusoma Qur'ani ni miongoni mwa dhikri. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, na ambao ni shahrul Quran, shahru tilawati alquran. Basi ni watu wakithirishe kumdhukuru Mungu, na miongoni mwa kumdhukuru Mungu ni kusoma Qur'ani sana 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 kushinda vile ulivyokuwa ukisoma kwenye miezi ambao si mwezi mtukufu wa Ramadhani. Itakuzidishia imani na itakupamba kwa ucha Mungu kwenye hili lengo la sisi kupewa amri ya kufunga. Vile vile musahabatu ahli alkhair, kurafikana na watu wa khairi, alladhina yansahuna wa yudhakkirun, wale ambao hutoa nasaha na kukumbusha. Shikamana na watu wa khairi. Ukishikamana na watu wa khairi ni kama jinsi Mtume mfano alotupigia, na la Mtume halianguki. Mfano wa kikao cha mtu kukaa na mtu mwema na kikao cha mtu mwingine kukaa na mtu muovu, nkana mfano wa muuzaji miski na mviviaji kiriba. Muuzaji miski ima utanunua ama atakupa bure ama utatukua harufu nzuri kwake. Mviviaji kiriba ima utapacha harufu mbovu ama kuchefua kanzu zako na nguo zako ungiapo kwenye banda lake la makaa. Ndio jinsi siku zote ukirafikana na mtu wa bangi hatimaye itavucha bangi. Ukirafikana na mtu wa mungoka hatimaye tachafuna. Ukirafikana na mtu wa miraa kwa majina yake yote hatimaye utakula. Ukirafikana na mtu wa mnazi, nkoma, nchindi, nawe hatimaye utakunwa. Ukirafikana na mzinifu, ukirafikana na mwizi, ukirafikana na makozimeni, ukirafikana na yoyote hatimaye na wewe utatukua mila yako. Rafikana na venye kunasihi, mwenye kukupa nasaha mzuri. Na ukirafikana na mwema utatuma kwake mema, kwa sababu kwake nyingi nasaha si lawama, wala hakulaumu hata kwa makosa, anakupa nasaha uwate makosa. Hii pia ni alama katika alama za barabara ya kumfikisha mtu katika uchamungu. Wa mujanabatu ahli sharri wal bid'a, na kuepukana na vachu wa shari na wenye kuzusha. Vachu va kupenda shari vasivye marafiki nawe, kwa sababu utatuma kwao ya shari. Kurafikana na mijitu mizushi ya kumzushia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hatari, waweza kutukua harufu zao. Vile vile qiraatu siyaril muttaqin, kusoma miendendo na sera na tarehe za wacha Mungu waumini waliopita wema katika venye elimu na valoipa nyongo dunia na valoshikamana na ibada, waliokuwa na zuhudi ya kihakika. Soma siyarul muttaqin, na pana vitabu chungu mzima. Kuna hayatu sahaba, kuna hayatu tabi'in, kuna siyaru a'lami nubala, na mudhakirati nyingi sana zilizotolewa za kujua tarehe ya watu wema na sira zao na mienendo yao na tabia yao. Bila shaka utaktasibu kwao mema kupitia sira zao, itakuzidisha na itakufikisha kwenye ucha Mungu. Kwa hivyo qiraatu siyari almuttaqin, kusoma sira ya wacha Mungu, minal mu'minina, katika waumini salihina walowema, min ahli alilmi, katika wachu wenye elimu, rafikana na wenye elimu, wazuhdi, na wenye kupa nyongo dunia, walibadati, na wachu wa ibada. Wangapi walikuwa si waswali na sasa ni khamsu salawat kwa kuandamana na wenye kuswali. Na ni wangapi walikuwa waswali na wakarafikana na wenye kuwataswala, sasa nao ni miongoni mwa wenye kuwataswala. Wangapi walikuwa hufunga kwa uzuri miaka ya nyuma, wakarafikana na mijitu mikobe ya kula ntana kwa kupanda masakafuni na kuingia mivunguni, wakala kisha wakafusha midomo mikavu, wakatukua na tasbihi wakawahunsabihi Mungu, manake mwacha Mungu, nao wakangia katika grupu hilo. Kwa hivyo la mtume halianguki. Ukishirikiana na mwema utakuwa mwema, ukishirikiana na muovu utakuwa muovu. Hadhihi mastata'tu jamaa, hili ndilo nililoliweza kukusanya haya niliyoeleza kwenye siku tano hizi za mwezi mtukufu wa Ramadhani, minal kitabi wa sunna, kupitia kwenye Qur'ani tukufu na sunna ya Mtume, Fa in kana sawaban fa min Allah, ikiwa ni sawa sawa yatoka kwa Mungu. Wa in kana khata'an fa minni, ikiwa ni makosa ngo kutokamana na mimi, na nasikika na kusikiwa na wengi walonizidi kiusomi, wana haki ya kunirekebisha na nitakuwa mnyenyekevu wa kurekebika. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.